Thank you. Thank you for this day. Thank you for
Naitwa Rebecca Gyumi, ni mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative. Siku ya leo tuko hapa kwa niaba ya mtandao wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na wasichana. Ni mtandao wa kimataifa, umegusa takriban mabara matano, lakini zaidi ukizingatia wanawake wenye ngozi nyeusi. Kwa maana hiyo tunakutana kama wanawake wa Kiafrika lakini wenye asili ya ngozi nyeusi kusema tunahitaji kuona masuala makuu matatu. Kwanza, kurudisha siasa katika masuala ya ukatili. Kwamba masuala ya ukatili yameondolewa ile itikadi ya kisiasa. Kwa hiyo yanaonekana kama ni masuala ya kawaida tu.
Kwa majina naitwa Rahma Mwita, ni mkurugenzi wa taasisi ya Open Youth Opportunities ambayo tunafanya kazi na vijana pamoja na wasichana. Kwa siku ya leo tumeshiriki na nimefurahi kuwa miongoni mwa washiriki wa mkutano ambao ulikuwa na lengo kubwa la kuzungumzia ni kwa namna gani tunaweka masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana kwenye mfumo mzima wa kisiasa. Kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye jamii yetu ambavyo havitiliwi mkazo, na hii ni kwa sababu bado kuna mfumo dume ambao umekithiri, lakini vile vile mila na tamaduni ambazo nazo zimekuwa ni kandamizi kwa mabinti, zimekuwa ni kandamizi kwa wanawake. Tunaona kuna kesi nyingi ambazo sasa hivi zinaibuka kuhusiana na wasichana mpaka wanafika kuuawa. Haikuanzia kwenye kifo tu, ilianzia na kibao, siku kaja akampiga na fimbo, mwisho siku kaja akampiga na mateke, ngumi, mwisho wa siku mpaka kifo.
Lakini swala la pili ni kuona namna gani ukatili unabeba sura ya wanawake katika makundi yao tofauti tofauti, kwa sababu wanawake hawana sura moja. Kuna wanawake wanaoishi vijijini, kuna wanawake wenye ulemavu, kuna wasichana ambao wanatoka katika familia duni. Kwa hiyo kuangalia pia ukatili katika picha yake kubwa na sio tu picha moja labda ukatili wa kimwili.
Naitwa Jacqueline Kisewe, natokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi, ni mwakilishi wa Msichana Initiative. Kweli kumekuwa na kesi nyingi zinazojitokeza hasa hasa kwa kule vijijini. Kesi ni nyingi sana. Mfano, kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi huu wa 6 tumepokea kesi 4 ambazo zimetokana na watoto kubakwa. Lakini baada ya kutufikishia taarifa hiyo, tulifikisha katika dawati la jinsia na wamelifanyia kazi. Lakini tunamshukuru Mungu, kadri siku zinavyokwenda hii hali inaendelea kupotea.
Na swala la mwisho ni kuleta sasa katika vuguvugu letu la harakati ushiriki wa wanaharakati vijana na wanaharakati wale ambao wametutangulia.
Ninaitwa Rose Marandu, ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Women Fund Tanzania. Uzoefu unatuambia kwamba tunasahau nini chanzo cha ukatili. Chanzo cha ukatili ni mfumo dume na mifumo mingine kandamizi ambayo aidha iko kisheria au iko kwenye tamaduni zetu na mila na desturi. Sasa tumekuja kukumbushana jinsi gani tunaweza tukaleta nguvu za pamoja kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Mojawapo ni kutokusahau habari nzima ya siasa, kwa sababu mifumo ya kisiasa mingi imetengenezwa na mifumo dume. Kwa hiyo hiyo mifumo tukitaka kuivunja au kuibomoa, hatuwezi kuacha siasa.
Kwa kikubwa ni kutengeneza vuguvugu la kuchallenge mamlaka, kuuliza maswali magumu kwa watunga sera wetu kwamba kwa nini hili jambo mpaka leo kumekuwa kuna mwamko mdogo kwa viongozi, kwamba matukio chini yanazidi kuongezeka, lakini huku juu sauti tunazozisikia ni chache sana. Tunaomba sasa hivi tuone more actions na discipline, nidhamu kwa viongozi wetu kuhakikisha kwamba masuala ambayo yanamuumiza mwanamke na mtoto wa kike yanatiliwa mkazo.
Sister, sister. Asanteni sana.